Hii pia mkuu wa nchi anasubiri kwa hamu Mheshimiwa Rais ili apate kujua mwelekeo wetu ni nini. Changamoto nyingine sasa, wateja wetu. Soko lilibeba watu wengi, kila mmoja na jambo lake. Sisi itatusaidia pia hata kuwapanga vizuri baada ya kuwa tumekamilisha hili. Yote hayo ni mapendekezo ambayo mmeyatoa. Mimi kwa niaba ya serikali, kwenu wanakamati, kiongozwa na mwenyekiti wenu na katibu, nirudie tena, kazi mlioifanya ni mzuri sana. Tunawashukuru. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Kwa nikiri sasa kwamba taarifa nimeipokea na sasa mruhusu niibebe. Sina kauli ya ziada kwa hili. Timu hii iliundwa kimkakati. Kuna wachunguzi, mainjinia, na baada ya uchunguzi kama tumegundua kuna mtu amehusika, kuna wakamataji wako humu. Baada ya kukamata kuna wafungua mashtaka humu, na kama kulikuwa na hujuma zinazoashiria rushwa, wataalamu wa rushwa wako humu, na kama baada ya kukamata mashtaka yangefunguliwa hapa hapa, na inawezekana pia mahakimu kama wapo. Ni wale ambao wamewapendekeza kwamba hawa hawastahili kurudi tena kuwa viongozi wa soko, nao hawatarudi tena. Tutaandaa timu mpya, tutakabidhi shughuli hiyo kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye anasimamia masoko, atuandalie management mpya ambayo itaanza pia kwenye ukarabati huu ambao